Nimeona juzi Mheshimiwa Raila Odinga akisema ya kwamba anataka kuongea na Mheshimiwa William Ruto. Anataka kuzungumza na yeye, mara anasema sijui Ramaphosa amekuwa hapa, sijui Suluhu amekuja hapa Kenya, anataka kuonana na William Ruto amuongeleshe. Kwanza nataka niambie Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba Mheshimiwa William Ruto vile tunazungumza sasa hivi yuko Pwani. Anaendelea kuaddress watu, anaendelea kupeana maendeleo kule Pwani. Wewe kama unataka kuongelesha Mheshimiwa William Ruto, kuna tent kubwa hapo. Wewe enda uketi hapo, utapewa microphone umuongeleshe, na upewe microphone aambiwe.
Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuingia shambani, tulime, tupande mahindi ili tuweze kulisha nchi yetu ya Kenya. Hii maneno ya kuweka sufuria kwa kichwa, wale ambao wanaweka sufuria kwa kichwa mpaka wa leo bei ya chakula haijapungua, lakini sisi tuna uhakika ya kwamba mwezi ujao tutavuna na bei ya unga itarudi chini.
Kuchoma barabara ni procession. Kuchoma kioski ya wenyewe, hiyo ni procession. Na katiba is very clear, uko na uhuru wa kufanya procession yako. Kama uko malalamiko, enda peana petition yako. Kama ni kwa rais, peana Nairobi. Kama ni hapa Nyamira, tuko na county commissioner. And we are not asking for too much. Kama ni cost of living, tunajua cost of living ni kubwa.
Thousand bags. Ase baria babere registered na mwabere aya ase engaki entambe, gose bono murarosa. Bakamanya korika na rest in peace William Samoei.
Gharama ya maisha. Thank you so much. God bless you.
Tuweze kumkaribisha mjumbe wetu Mheshimiwa Joash.
Services, Nyamira County. Karibuni Nyamira. Thank you.
Na in the entire county we have only one elected, that in our midst we have elected MCAs. We have. So ekero tokoigwa na abana bachire gosamba epara, streets chia Kisii bakaenda.